Aha, kumekucha na makucha yake. Baada ya happy this time around ni joy. Jamani, kama unajijua pengine umemkosea umwamba kwa namna moja au nyingine, basi it's better nenda kamuombe msamaha mapema. Sasa hivi anaachia ngoma kama makombora ya Iran, Israel na Marekani. Yaani anaachia ngoma juu ya ngoma, akifyatua kombora anafyatua kombora lingine tena. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, wazungu wanasema hivyo, sisi Waswahili tunasema mabibi na mabwana. Allow me to introduce brand new hit. Ngoma inaitwa Joy from the one and only Platnumz Diamond akiwa na Juma Jux.
I want to live large. I want to be happy.
Aisee, ngoma zote ambazo Diamond Platnumz anaziachia siku za hivi karibuni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ngoma za kuenjoy, ngoma za kuchezeka. Nafurahi sana kuona sasa hivi ya chapichapi sana piano. Hizi ni ngoma ambazo zina flavor ya Afrobeats ndani yake iliyomixiwa na muziki wetu huu wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Tunapata flavor fulani hivi ya ngoma fulani hivi ambazo zinaweza kupendwa na watu even kutoka nje ya Afrika ya Mashariki. Mnigeria anaweza kusikiliza ngoma akaenjoy, mtu kutoka Marekani anaweza kusikiliza ngoma akaenjoy, mtu kutoka sehemu yoyote ile anaweza kuisikiliza ngoma akaenjoy. Ni ngoma ambayo inahusu furaha kama ilivyokuwa kwenye Happy. So content zake zinataka kama kufanana hivi. Joy ni kama furaha mule mule tu. Sema tu kuna utofauti mdogo sana kati ya joy pamoja na happy. Kama ulikuwa hujui, utofauti wake ni in term of duration. Happy au happiness always watu wanaitem kama temporal, lakini mtu akisema ana joy huwa kidogo iko deep na more lasting, maana inatokea ndani kabisa na haidependi katika vitu ambavyo ni external. So hiyo ndio tofauti mdogo sana baina ya joy pamoja na happy. So baada ya kuwa na furaha sasa hivi sasa ni kuwa na joy. Kama mpenzi wako ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakufanya usiwe na hii joy, basi mwache, mpige chini, jijali wewe kwanza. Ndo content ambayo imeumbwa humo ndani. Jijali wewe kwanza, jiangalie wewe kwanza, angalia furaha yako kwanza. So ni ngoma fulani ambayo na imani itafanya vizuri sana, sio tu hapa East Africa bali even nje ya mipaka ya East Africa. Lakini mwishoni pale ni kama wamekopi, ukisikiliza vizuri ni kama wamekopi ile outro ya kwenye ngoma ya Bam Bam ya kwake D-Voice pamoja na Zuchu, ile wanaosema oh na na na, oh no no no, penda shana, I love you momo, na tukigombana mtulize mishono, tunajuana mtachoka midomo. Sema Diamond pamoja na Jux wanaimba ona na na, oh no no no, cheza sana pati momo, lakini ni vile vile tu, sema wameibiana wao kwa wao, wamekopiana wao kwa wao, wasafi kwa wasafi, kwa hiyo haina shida. Kwenye ngoma zilizopita mfano Enjoy, sijui Ololufemi na nyingine ambazo unazijua, ambazo Diamond Platnumz aliwahi kushirikiana na Jux, kuna namna kama Diamond alimfunika hivi Jux, ila humu ndani to be honest naweza nikaipa 50 kwa 50. Jux naye kaimba jamani, ile second verse kwenye verse yake ameimba vizuri sana, amezidi kuifanya ngoma hiyo ifane zaidi. And as you know, sasa hivi Jux anafuatiliwa sana sasa nchini Nigeria, so tutegemee ngoma hii kufanya vizuri pia nchini Nigeria. Jux sasa hivi ukimshirikisha ni msanii ambaye ana nguvu ya mashabiki wa Nigeria, so tutegemee hata ngoma inaweza ikapendwa nchini Nigeria kwanza kutokana na ukubwa wa Diamond Platnumz. As you know, ni msanii mkubwa ambaye wa Nigeria wanamjua, lakini pia Jux unajua ana kakijiji kake baada ya kumwoa Priscilla. Usishangae mama yake Priscilla akaichukua ngoma kama ya kwao akaipeleka huko na ngoma ikaondoka. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza, hebu niambie umeionaje ngoma? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.